Sijui maoni yako ni yapi na hoja niliyoibua Mheshimiwa Alpha.
Unajua kuna wanasemanga kuna there is nothing happening without a purpose. Hakuna jambo linalotendeka bila sababu. Kwa hivyo haya mazungumzo kuna ajenda zenye zimezunguza serikali sana zinafanya. Nakumbuka last term, I was in last term. Two third gender rule inasumbuanga sana. Serikali ikipropose ikija bunge, wabunge hawapatikani kujaza hiyo ndio iwe sheria. Kwa hivyo hakuna siku bunge watakaa wapitishe two third gender rule. Alafu ukitafuta njia yenye navigate CDF ingie kwa sheria unapata ni ngumu. Kwa hivyo hii ni chanzo mzuri sana vitu kama hizo kupata njia za kuingia katika sheria ya Kenya. Na hizo vitu ukiangalia zinasaidia Wakenya. Let me tell you kitu moja unatakana ujue, tuko na funds mbili tatu. We have national government, we have constituency fund and we have the county fund. Ukiangalia katika hizi tatu, hizi ndizo major serikali ina fund. Kwa hiyo kama saa hii serikali imetoa 100% pesa kwa counties. Imetoa 100% pesa kwa constituencies. That means sasa ni kazi kwa mbunge, kazi kwa governor na MCAs wafanyie watu kazi. If this government will continue like that, dispersing money in time, watu watakuwa wanapata services zao katika hali thabiti na wakati unaofaa. Na nikukumbushe kitu moja, niambie Wakenya wanaosikiza saa hii, wako na bahati sana, wako na very hard working president. Mimi nataka nikupe example Kisii. Last time Uhuru alikuja kwa miaka 10 mara moja, na alikuja kwa sherehe Kisii Stadium, ilikuwa sijui Mashujaa Day. Lakini Ruto akitafuta, akiwa anatafuta kura za kuwa rais wa Kenya, alienda kila constituency ya kaunti ya Kisii. Saa hii kwa mwaka moja kwa ofisi ameenda constituency 4 katika Kisii County. Ijumaa atakuwa constituency 2, kwanza tatu. Atakuwa kwangu Bomachoge Chacha, aende North Mugirango. Huyu jamaa akienda by 5 years amekanyaga kila constituency the whole Republic of Kenya. That's an history.
Naam, maoni yako ni yapi Augustine kuhusiana na swala la nani atakayevuna au nani atakayepoteza, tukiangalia zile ajenda kama alivyotaja mheshimiwa na amekiri kwamba zingine ni njia za mkato za kuhalalisha baadhi ya vipengee ambavyo vimekuwa vikiwauma vichwa viongozi kule bungeni?
Unajua waheshimiwa wanangoja sana na wanaomba that ikifika Ijumaa mambo na CDF iweze kuwa katika zile maneno za kumza agenda.
Ajenda.
Na hapo na kuhakikishia leo hapa hiyo haitapata upingamizi wowote kutoka upande wa upinzani, kutoka upande wa serikali. Kwa nini? Unajua ukitoa CDF kwa mheshimiwa wa bunge ukaipeleka pale kana kwamba MCA inakuwa ni county fund, inamaanisha umemaliza mheshimiwa, kwa sababu umemaliza mheshimiwa, kwa sababu kila mtu pale katika constituency, eneo bunge lao, wanangoja tu mheshimiwa Machogu atakuja saa ngapi, mheshimiwa fulani atakuja saa ngapi, niende nimuone, kwa sababu mtoto wangu hajafanya nini, hajaweza kwenda shule. So nadhani ikifika hapo kwa CDF hakuna mtu atapoteza. Ni wanasiasa wataweza kushinda. Wanakumbuka wanasiasa wakishinda katika mambo na CDF, wananchi wamefanya nini? Wamefaidika. So mimi nadhani na ni vyema pia, kwa sababu kumbuka hao wanasiasa au wabunge wetu wameweza kufanya na CDF na si mara ya kwanza. So ni vyema wapewe, kwa sababu that is the only kiti wako nao kama wabunge. Na ukiwatoa itabidi wametumia pesa yao, kwa sababu watu wengi pale wenye mahitaji mambo na shule hawaendi kwa ma MCA, member of County Assembly, wanaenda kwa nini? Kwa heshima. So mimi nadhani kama wanaweza weka hiyo kwenye agenda, sisi wa Kenya tutafurahi, wananchi watafurahi, lakini waheshimiwa watakuwa na sherehe kubwa sana.
Watafurahi zaidi. Nafikiri hicho ni kitu ambacho ni dhahiri kabisa. Mheshimiwa, tukiangalia swala la seneti, tunajua ajenda zitakapounganishwa siku ya Ijumaa na kuwasilishwa, basi itakuwa zinakwenda seneti wakizihalalisha na kuhalalisha mazungumzo hayo, siku 60 zitakuwa zimepeanwa kwa kamati kuweza kupeana ripoti. Tutarajie seneti kubadilisha orodha hiyo ama itakuwa inapitishwa 100%?
Unajua ni ngumu sana kubadilisha because hiyo kamati ni kamati yenye walikubaliana both camps. Ukiona kitu ikienda bunge ama seneti ikiwa na shida, kwa hivyo pande moja haijakubaliana. Kwa hivyo mimi naonelea kwanza kamati ikikubaliana, ikifika seneti haitakuwa na pingamizi sana. Maybe somebody a senator member who can be having his own independent mind who can put an input hiyo katika hayo mawasiliano ya kamati, lakini haitakuwa na pingamizi sana. Lakini naomba katika hizo agenda wasisahau the reason Wakenya walikuwa kwa maandamano. Unajua maandamano ilikuwa na hidden agenda of course, lakini yenye ingefanya wananchi wakuje kwa streets ni cost of living.
Gharama ya juu ya maisha.
Gharama ya maisha ni kitu ya maana sana, na gharama ya maisha is not a constant factor. Wakati unajua it keeps on changing. Wakati ya kuna kiangazi Gharama ya maisha lazima ipande because hakuna maji, hakuna chakula. Lakini wakati kuna mvua, chakula ni mingi, gharama ya maisha ipungue. Naomba katika hii kamati i develop regulations and laws zenye zina cap either ni commodity, either ni fuel, ndio gharama ya maisha ipungue. Isipungue tu kwa muda mfupi. Najua tuko na serikali yenye ukicompare Kenya because a developing country na nchi zingine institutions are very powerful than individuals. That's why ni ngumu sana rais kufanya kubadilisha misimamo ama vile serikali inafanya kazi. Lakini ukija Kenya na developing countries, individuals are very powerful than institutions. That's why ukiona kila rais akichaguliwa lazima akuje na mambo yake ya kubadilisha kila kitu. Huyu anasema hii, akishamaliza mwingine anakuja na vitu zake. We are supposed to graduate from that. We should be having a country whereby an individual is there to implement an existing structures and laws which benefit the common mwananchi. Naomba hiyo agenda ikuwe katika mazungumzo.
Naam, nafikiri ni maoni ambayo yanakinzana kidogo na viongozi wanaotoka upande wako, lakini nafikiri ni ya hekima kwa upande ule ule pia. Maoni yako ni yapi, Augustine, kuhusiana na seneti? Unahisi wanaweza kupitisha kila kitu na kazi kubwa ama kibarua kizito kimesalia katika ile kamati ya kiufundi? Seneti yao ni kupitisha iwapo watakuwa wamekubaliana.
Unajua seneti hawana budi katika mahali penye ile kamati na kupelekwa seneti is a procedural. Is a procedural. But hawana nguvu ya kusema kana kwamba sisi tumekataa. Kumbuka hii si mara ya kwanza hii kamati kutengenezwa. Ilitengenezwa mara ya kwanza na jinsi wakati ilivyotengenezwa haikutengenezwa at most good faith. So ilienda ikafanya nini? Ilienda ikaanguka. Ndio hii ya pili itengenezwe, inasemekana kana kwamba kuna viongozi hata walitoka nje, waliweza kuketi chini na viongozi wawili wa vyama, kiongozi wa upinzani na kiongozi wa serikali. Na watu wakaweza kuongea pale na majina yakaweza kuletwa. Umeona, ukijaribu kuangalia wale watu wameweza, ukijaribu kuangalia upinzani kuleta naibu wa upinzani Kalonzo Musyoka, huyo anazungumza sauti ya kiongozi wa chama. Ukijaribu kuona wameleta kiongozi wa bunge Ichung'wah, kumbuka ni wale watu walikuwa wanapinga sana. So njia gani ya kuwaweza? Wewe utakuwa katika mazungumzo, wewe utakuwa katika mazungumzo. Unajua ile wakati mwingine ilikuwa ni kana kwamba wanasema wacha tuende tupige simu turudi tusikie tumeambiwa aje. Lakini sasa huyo Ichung'wah mwenye anafaa apigiwe simu ako katika hii mazungumzo. Ule Kalonzo anafaa apigiwe simu ako katika hii mazungumzo. Sasa mimi sidhani kama seneti ingaje wako na nguvu katika hii hali hawawezi.
Hawatakuwa na budi.
Kazi yao ni kupitisha, na wasipopitisha inamaanisha hawana interest ya Wakenya. Wako na agenda yao tofauti na ile agenda iko. So I think watapitisha. Sidhani kama wanaweza nini, wanaweza kata. Alafu kuna kitu mheshimiwa amesema hapa, kitu ya maana sana. Na serikali yetu watu fulani fulani wako na nguvu zaidi hata kulika sekta za kiserikali, kwa mambo ya kiserikali. Na hiyo kwa nini hiyo inakuja? Hiyo inakuja kwa sababu unakumbuka kila serikali ikiweza kupigiwa kura inakuja na ajenda yake ya kuweza kwa nia ya kuweza kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. So akiingia pale one, lazima aweke watu wake katika sehemu tofauti tofauti ya serikali ya kuhakikisha kana kwamba ajenda zake zimeweza fanya nini, zimeweza kutimika. Kitu inafaa tufanye kama Wakenya ama kama serikali, wahakikishe kana kwamba ingawaje watu wameweza kuwekwa pale, au watu waweze kuweka interest of Kenyans mbele ya interest zao wao wenyewe.
Zao kibinafsi.
Ndio kisha ukijaribu kuamua that wacha tupandishe mafuta ipande kutoka 178 to 180, kumbuka hata wewe hata familia yako itaweza kuitumia. So nadhani waheshimiwa serikali iweze kupewa muda ifanye kazi yao kulingana na zile agenda waliweza kuambia Wakenya. At the same time wale watu wameweka katika vitengo tofauti tofauti ya kiserikali waweze kutia ama kuwekea maanani mahitaji wananchi ama mwananchi wa kawaida.
Naam, asante. Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la katiba ya mwaka 2010 kuongezwa ama kuhalalishwa kwa baadhi ya ajenda ambazo ziwepo CDF, tukiangalia swala la afisi ya waziri tutakuwa linalizungumzia, na vile vile pia afisi ya upinzani. Tulipochagua katiba hii tuliisherekea sana tukasema hii ndio mwisho wa mawazo. Lakini sasa hivi ni kama tunaangalia nyuma na kusema kuna vitu tulivisahau, tuviongezee pale. Linasema nini kuhusiana na katiba yetu kwa jumla? Bado hatuna imani nayo, haitoshi ama ina mianya ambayo inahitaji kuzibwa?
Katiba ni mzuri na ukumbuka hakuna kitu constant. Miaka 10 years, miaka 10 iliyopita huwezi compare kitu vile ilikuwa ni sahihi. We are changing in terms of technology, vitu mingi hubadilika. As we keep on moving and changing things, na katiba hiyo nchi lazima iwe na accommodate the changes. Kwa hivyo saa hii kusherehekea miaka 10, katiba imesaidia sana. To me I can rank it 70% effective. Lakini kuna vile inatakana sasa kurekebishwa. Na kwa maoni yangu kama mimi Alpha mbunge wa Bomachoge, tunatakana sasa kama saa hii ku create more counties. Unaona ukiangalia katika runinga siku hizi kuna 9 more extra counties.
Unanielewa? From the existing counties tuongeze gucha, tuongeze zenye ziko. Sababu gani? Watu wengine hawaoni hiyo kitu ni ya maana, lakini nataka nikwambie, ilipochaguliwa wakati huo counties were being formed, haikuwa na sayansi, haikuwa na formula. Unaweza pata by the to be actual walitumianga the existing districts, lakini saa hii tumerealize the importance of having a county. County imerun for 10 years. Now it's high time kusema, can we increase now these counties? Can we increase eneo bunge? Tunaweza increase eneo MCAs wards. Sababu gani? Sasa tuko na sababu ya kufanya hivyo. Kwa hivyo katiba saa hii inatakana sasa ichunguzwe, iangaliwe, vipengele vingine viongezwe vyenye viko na manufaa katika Mkenya.
Naam, asante Mheshimiwa Augustine. Ni kama tunarejea rejea kwenye masuala ya BBI, mengine tukiyavuta, mbali na kuwa kulikuwa na mawazo kinzani kwa muda ule kusema kwamba hii haifai. Ilikuwa tungekubaliana kwamba kuna masuala ambayo ni mazuri tuyachukue, ili wakati huu kusiwe ni kama watu wanataka kusutana. Mlisema hichi hakifai, sasa kinaongezewa katika masuala ambayo yanafaa kuhalalishwa. Katiba mwaka 2010 ni mtoto anayekua ama ni mtoto ambaye ameshakuwa na yuko kamili?
Ni vizuri tulisema hapo awali that ile BBI ingefaidisha hii serikali yenye iko kwa sasa kuliko hata serikali ile serikali, hata tuseme hii BBI ilifaa isaidie serikali yote ingeweza kuingia hapo, kwa sababu wange increase constituencies, inamaanisha every part inge increase 100 million per constituency. So kama mlikuwa mnapata bilioni 1, mngepata bilioni 1, 1.1 billion. Umeona? So inamaanisha pesa ingeenda wapi? Kwa wananchi. Lakini katiba yetu, kumbuka hata in 2010 immediately katiba yetu ilipitishwa, ulikubaliwa ku amend the constitution the next day. Unajua hivyo? Ulikubaliwa because our katiba, our constitution, katiba yetu is something that is a subject to amendments anytime anyhow. So si ni kila kitu, kumbuka kila kitu iko pale ndani. Si ati tunatoa kitu nje. Tunaenda pale katika katiba tunaangalia kipengele, imesema hivi lakini wacha tuongeze 1 2 3. So katiba yetu iko imara, haimaanishi kana kwamba when amendments are being done the constitution is not complete. No, the constitution is subject to amendment immediately. Mbona it was passed. So mimi nadhani si tuko na ile nchi inaweza kufanya mabadiliko ama kufanya amendments kwa katiba ni nchi inayokuwa kidemokrasia.
Naendelea.
Tukikuwa, hiyo ndio ishara tosha kana kwamba sisi tunakuwa kidemokrasia, kwa sababu tunasema tarudi pale, tunasema wale watu walitengeneza hii katiba ni ukweli walisema ABCD, lakini hawaku add, hawakuongeza Z ama hawakuweka kitu fulani. So sisi kwa amend our constitution inamaanisha tunaweza kukua katika kidemokrasia.
Naam, asante. Tukisalia kwenye swala hilo na ukuaji na kukomaa katika demokrasia, swala la afisi ya waziri mkuu ama mkuu wa mawaziri ni afisi ambayo nafikiri kabla katiba ya mwaka 2010 ilikuwepo, na katika swala la kubadilisha katiba, kama nafikiri tulikuwa tumetazama nyuma tukaona tunahitaji kubadilisha, wakaona ni hekima kuondoa kipenge hiko. Sasa hivi tukisema tunataka katika ajenda zinazojadiliwa kuwepo na afisi ya mkuu wa mawaziri, ni katika pia harakati za kuangalia nyuma na kusema hapa tunahitaji kubadilisha hivi katika kuboresha, ama ni masuala ya kujinufaisha kisiasa? Tukianza na Mheshimiwa Alf.
Hiyo nao iko side mbili, lakini mi naonelea kwamba tusiwe na the office of the prime minister, tuwe na office of the opposition leader. Sababu gani? Unajua katika the entire election period mtu mwenye hatosheki na results ni presidential, na in history of Kenya tunajua ni mtu mmoja, Raila Amolo Odinga. Unajua hatujai kuwa na mwingine akatae, because katika ukiingia ubunge ukisha tangazwa mwenye akona tashwishi kidogo anaendanga koti. Hakuna ukienda governor, other seats after elections tunakaa na peaceful, hatujai pigana, lakini shida ni uchaguzi wa rais. Na ukiona sasa after uchaguzi wa rais lazima tuwe na moja anasema huyu ameniibia, fungua server. Hizo stori zote kuisha, because kila mtu anang'ania kuingia ofisi. Wacha tukuwe na ofisi ya opposition party who should be number 2 after general election. Sababu gani huyu jamaa akuwe na ofisi nalipo na serikali? Unajua saa hii opposition leader hajulikani, ako tu kwa streets. Kazi yake ni kukuwa na timu yake ya opposition in parliament to kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi ipasavyo. Kumbuka katika serikali yote ikiwa imepewa uongozi, ikiwa imechaguliwa kuongoza nchi, lazima iwe na agenda. Kwa hivyo opposition being now legally in the office, it will be checking the actuals of the government. Kwa hivyo kwangu hiyo ni sawa.
Naam, asante.
Na ukumbuke hakuna nchi yenye inaendelea bila opposition.
Naam. Asante. Mheshimiwa amenijibia swala la kiongozi wa upinzani na afisi yake, lakini pia namshukuru hewallah, maanake ni swala ambalo tungelijadili vile vile. Lakini kwa upande wako nataka ugusie swala la afisi ya mkuu wa mawaziri ambayo sasa hivi ni Musalia Mudavadi. Ndio swala ambalo wengi wanajiuliza, ina manufaa kwa mwananchi wa kawaida afisi hii, na kuhalalishwa kwake kutakuwa kunaleta mabadiliko gani? Ni afisi ambayo ilikuwepo kwenye katiba ambayo ilitangulia kabla ya mwaka 2010.
Unajua kitu tunakuwa nayo kwa sasa ni shida tuko nayo kubwa ni duplication of roles between the deputy president, president na waziri in other words is a prime minister, but tumeweka prime cabinet is one and the same thing. That's why tukasema that ile BBI ingeweza kusaidia serikali zaidi. Ile BBI ingepita, Musalia Mudavadi angekuwa prime minister very easy, hata ingesumbua hii serikali, lakini walipiga. So unajaribu kuangalia hii serikali yetu ya sasa inaweza kuimplement what was in the BBI kinyume nyume. Pale awali kwa ile katiba yetu ya kitambo, kiongozi wa upinzani alikuwa anachaguliwa kwa constituency. Umeona, alikuwa anawania kiti kama mbunge. So akipoteza kama rais, anaweza kupata kiti kama mbunge, anaenda pale katika bunge, anakuwa kiongozi wa upinzani. Haya, kwa sasa ile katiba yetu ya sasa haijakubali kiongozi wa upinzani aitafute kiti kama mbunge ndiye aweze kwenda pale, aende kwenda wapi? Aende pale kwenye bunge. Na tukijaribu tuseme kana kwamba tunamtafutia nafasi, inamaanisha unajua wakati tumemtafutia nafasi ni vizuri akuwe na nafasi, lakini hafai kukuwa na ofisi nje. Inafaa kuwe na nafasi yenye inampatia fursa ya kuwa katika bunge na kuhakikisha kana kwamba serikali imekuwa katika laini sawa.
Na kubadilisha kanuni.
Lakini tukijaribu kuangalia upande mwingine kulingana na high cost of living, inamaanisha ni it's a burden to a common mwananchi, kwa sababu ingawa jamaa amepata tuseme milioni 8, yeye ni kiongozi wa ile upinzani, lakini kwa mwananchi wa kawaida, wakati tumetengeneza ile ofisi lazima ikuwe na impact kwa mfuko ya nani? Mfuko wa wananchi. So haitafanya kazi vyema na ile pendekezo ya hii serikali yenye iko sasa, kwa sababu ile pendekezo ya hii serikali ilikuwa inasema kana kwamba sisi hatutengenezi maofisi na vyeo kwa viongozi. Sisi nia yetu ni kuhakikisha tumefaidi nani? Tumefaidi wananchi.
Wananchi wa kawaida. Naam, asante.
Kitu inafaa tukue nayo.
Kwa sababu ya muda nitakuwa na katiza.
Tukue nayo nikimalizia ni wanasiasa waweze kutosheka wakati uchaguzi umefanywa. Unajua kana kwamba ukienda katika uchaguzi unaweza poteza ama unaweza shinda.
Hii ni maana sana.
Na si Raila Amolo Odinga peke yake ameweza kulalamika. Hata rais wetu in 2007 alikuwa mtu wa kwanza kupiga meza pale KICC. So hakuna mwanasiasa mwenye anatoshelezeka. So mimi nasema moving forward in next coming election, wanasiasa wote waweze kutosheka na matokeo ya uchaguzi.
Naam, asante. Nitakuwa mheshimiwa sikupatii nafasi ya kuzungumzia hilo labda kwa muda mwingine kwa sababu ya muda, lakini nashukuru vile vile Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa Bomachoge Chache kwa kuungana nami katika mjadala huu. Asante sana. Vile vile namshukuru Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kwa kuja na kushiriki katika mjadala huu. Asante.